Kampuni ya Tanzanite One baada ya majadiliano haya imekubali kuilipa fidia serikali kwa mambo ambayo iliyafanya ambayo yalikuwa kinyume cha utaratibu na yameleta kwa upande mmoja hasara, lakini tumekubaliana kwamba kiwango hicho cha fidia hakitahusisha kodi. Kwa hiyo bado kampuni italipa kodi kama kawaida inazodaiwa na serikali na tozo nyingine zote ambazo zinadaiwa na serikali. Lakini kikubwa pamoja na hayo itatoa fidia kwa serikali, na fidia hiyo italipwa kwa awamu, na awamu ya kwanza tunategemea ilipwe ndani ya wiki 2 kuanzia leo.
Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kupitia kamati yake hii ya kizalendo ya kutufanya sisi leo tumejadiliana nao kwa kina na tukafikia tamati ya mazungumzo ya kwetu. Kwanza kabisa tumeweza kujadiliana katika misingi ya kinifu mno na kuhakikisha kwamba majadiliano yetu yote yanafikia katika misingi ya kuhakikisha kwamba sasa taifa linanufaika na zao hili adimu.